Meanwhile, there were protests outside Naivasha Sub-County Hospital following the mysterious death of an 8-month-old baby. Local residents protested over the death of the baby in an unclear circumstances. Services at the hospital were paralyzed over 3 hours as irate relatives and members of the public clashed with the hospital management over the death of the girl. Anti-riot police had to be called in to control the situation, leading to more chaos in which several journalists were assaulted and injured as screams and wails rent the air. Trouble started after the minor, who was wheeled in with breathing complications, died as medics on duty changed shifts.
Inafaa hospitali kama hii tukileta watoto wetu ama tukikuja sisi wenyewe ndio tutibiwe. Hawafai kusema ati shift imeisha. Ati ukifika hapa ati juu shift imeisha na uko mgonjwa kabisa, daktari akuachilie. So mimi hawa madaktari specifically mwenye amekuwa hapa, mimi naweza tu an action ichukuliwe, serikali tu iingilie tu kati juu haifai kuwa hivi. Mtoto tu ameenda, mtoto mwenye tungeweza kusave.
Wanakuja wananieka hapa, ati kaa hapa tu, kaa hapa tu, tutakuhudumia. Nikakaa, wakaniangalia, wakasema ati nini? Ati mtoto, nimeandikiwa mtoto ako na shida ya kupumua, ati hana shida ya kupumua. Wakakuja wakamweka hapa, wakamweka hapa, wakanituma lab, hawanishughuliki, wananiachanisha hapa na mtoto, nawaambia mtoto anapumua vibaya, hawashughuliki.
Quite a sad story there. Moving on, health officials in Wajir, in conjunction with other partners,